Sahii unajua Liverpool wako in a very good form. Yaani hii season wamekuwa in a very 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 good form because hawa vijana wanajituma. The way wanacheza akina Szoboszlai, Ryan Gravenberch, mchezaji Mo Salah, akina Virgil van Dijk vile wanajituma. Ile timu ukiangalia hivi, unakaa hivi unafikiria timu gani inaweza piga Liverpool? Timu gani inaweza piga Liverpool? Unafikiria Manchester, Chelsea, Man City, Brighton, Bournemouth, Nottingham Forest labda. Arsenal labda pia Arsenal wanaweza wapiga, but ni timu yenye ukiangalia venye wanacheza saa hii, yani mpaka inakupa ile ni kama hakuna timu inaweza piga hii timu. Ukiangalia game yao vile walicheza na Tote. Tote walikuja na game kwa game wakiwa na 1-0 advantage. But ile kitu walifanyiwa Tote hata hawawezi sahau maishani mwao. Pigwa nne. Imagine the whole 90 minutes Tottenham hawakuwa na shot on target hata moja. The whole 90 minutes. What does this show? Hii timu ililemewa vibaya sana. Yaani hawakuwa wanatengeneza nafasi, kila mahali kulikuwa kumefungwa. Arne Slot naye kusema ukweli anafanya kazi poa. But kuna kitu moja mimi nataka kuambia saa hii. Hata hivyo venye watu wanafikiria Liverpool hawezi lose game. Yes, wako in a very good form. But let me tell you one thing. Liverpool wata lose game na si moja. They are going to lose some games. Na si game moja wata lose. Game nazo ku lose wata lose. Sasa unajua unaiona ni kama ile timu haiwezi pigwa na mtu, but wata lose games. Na unajua tumeenda Dubai, eh? Sitaki kuendelea kuongea.